Nani bwana, jana bwana Zuchu bwana ametoa alama zenu kwenu. Yaani amelishusha kabisa dongo moja kwa moja. Na uraiani kule bwana watu wana dongo walipeleka bwana kwenye mashamsham, wanasema bwana nyie ndio chanzo. Zuchu anasema kwamba mnamtetea sana bosi wenu wakati mnajua ndio chanzo cha haya yote, kwa sababu nyinyi mnaonekana kama mmeripoti taarifa ya kufanyaje ya kufungasha virago na nini, kwenu ndio imeanza kutoka ile. Umeona, inaonekana kama dada mnamnani sana Zuchu bwana, mnamkandamiza sana. Hizi tuma tutazimaliza vipi kwanza? Tuanza nazo kwanza, kama wewe hapa mtuhumiwa namba 1.
Sasa sidhani kama katushtumu. Of course kwenye mapenzi kukwaruzana kupo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo si tumetimiza wajibu wetu kama kipindi. Tumetafuta content. Tunajua content ni shida kuzipata. Najua wenyewe mnavyohangaika kupata content. Content ni shida, kwa hiyo ukipata content unatumia fursa kuweza kuifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo na sisi tuliipata content tukaifanya. Kingine bwana, shemeji yetu arudi nyumbani, maisha mengine sisi yaendelee bwana. Shukuru sana Vi bwana.
Ngoja tumalize kwanza. Virago amebeba hajabeba?
Vi bwana.
Mimi nikose show bwana bro, mpaka anafanya figisu, mimi vitu vingine nisipate, maneno akaa ni mengi pale. Unahisi Diamond akafanya hicho kitu?
Hapana, hapana. Diamond na moyo fulani wa dhahabu. Kwa mfano mzuri, wewe angalia ile show ya nini ya juzi ile, Hadhi ya Juu. Wamepanda wasanii wengine hata akawapa platform wakubwa ambao wengine hata hawakuwepo kwenye hawakuwepo. Manake ndo alikuwa mwenezi, yeye ndo alikuwa msemaji wa ile show. Ushanifahamu vizuri.
Msimamizi kabisa.
Manake ndo alikuwa kwenye kamati ya uchaguzi. The show was Darasa, Rayvanny nani, lakini umeona pale wamepanda wasanii wengi. Ina maana pale angeogopa kumpandisha D-Voice kwa mbona kumbania, kwa sababu D-Voice anaweza kapiga pale kaji kulamba lolo akachukua kijiji bila yeye, ushanifahamu. Hakuna hizo kauli hatuwezi kuongea, alafu haiwezekani eti wewe mtu akatoka Tanzania afanye show nje, hawezi kukubali kwa sababu the most paid artist in Tanzania kwenye shows ni Diamond, kwa sababu takwimu zinazungumza, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kwa roho yake hawezi kufanya hivyo, ni vile tu strategic yako ya kibiashara. Alafu kuna tatizo moja, ujue kibongobongo tuna tatizo moja je, ujue kuna hizi agents nao usipowapa 10% wanaweza wakakata juu kwa juu, afu wanakuambia umeona vi kakubania bwana. Unajua zile hata kwenye kazi, unajua kuna madili hata matangazo toka hela ndefu vi bwana, kumbe mwenyewe yeye mwenyewe kumbe kaamua kuchezesha.
Zilitoka hela ndefu sana.
Kwa hiyo bongo ina hiyo, bongo imenifunza mengi sana Tanzania.
Inaonekana yeye ndio yanakusibu sana.
Wewe huku unaweza ukaenda dili kabisa, ulikuwa upate bwana idili ya tangazo lako kabisa. Kapita vi bwana mbaya, kwa mimi naweza kukumind wewe, kumbe tumeshachonganishwa. Kwa so hakuna kitu kama hicho.
Mtu wa achieve vitu.
Hawezi kufanya kitu kama hicho. Ndio hawezi kwa sababu unamfahamu mtu kashatoa watu wengi, mbona Rayvanny na nani hivyo, unaona wasanii wenzake Dilis kibao, wewe unaona anasafiri na watu wengi kwenda kwenye Mwenge, kwenye nini, kwenye nini, mpaka Billnass.
Shikirie.
Umeshanifahamu vizuri, mpaka mzee wa Bwax anapata show. Kuna watu wanauaga kwenye show za Kiswahili za bure bure kama watu wa Singeli, umeona balaa yeah.
Bwana washikaji noma. Vijiji vyao
Kwa hiyo so let's stick kwenye kazi, tufanye kazi, ngonjera nyingine tena
ziache. Sasa turudi hapa pia. Moja ya kitu kingine ambacho Harmonize alikiandika alisema Diamond kwa kipindi chake hapa litakuwa amejaza sana, palikuwa pa nyomi hapa. Ukiangalia ile show Harmonize alikuwa na complain pale, alikuwa anazungumzia ile attendance ya watu waliohudhuria kwenye show. Akasema kama ni kwa level Diamond atakuwa watu wawe wengi zaidi. Nimeona pia na baadhi ya watu kama nani Chidi nilikuwa naongea naye pia akazungumzia ile kitu. Unadhani hasa kuna nini hapa za tatizo katikati ya attendance ya watu?
No, watu walikuwepo, lakini watu wajue kutofautisha. Kuna zile shows tunaita executive. Umeshanifahamu? Sio kila show ya kila mtu. Umeelewa vizuri? Na ndio kwanza tunaingia. Maanake hapa katikati Watanzania wengi tumezoeshwa show za bure. Usifananishe show za bure ukaja kufananisha na show nyingine. Yeye katoka kupiga show ya bure ambao ni must ungejaza. Show ya bure vi naweza nikakwambia tukamleta hata ule dancer Angel Nyigu, tukamleta na TX Dula, sisi tunafanya nini? Tunajaza.
Akamalizia Chino.
Na kuhakikishia tu Chino wana maana akapiga pale, naenda kupanda ndege, shughuli imefanya nini?
Bado Lukamba hapa pia.
Au saizi hata Lukamba mwenyewe show za nje ni vitu viwili, yani tofauti, huwezi kufanya. Ile ni show inaitwa executive. Umeshanifahamu vizuri.
Yeah, sure.
Na ndio maana kulikuwa hakuna tiketi ambazo zinauzwa mlangoni. Au nyewe mliziona tiketi mlangoni?
Hapana kusema kweli.
Mlangoni kulikuwa hakuna tiketi. Tiketi zilikuwa zinapatikana wapi? Kupitia Nilipe app.
Sure.
Kwa maana kwamba ili upate tiketi lazima uwe na smartphone, Lazima uwe na simu ya kupangusa. Acha niwape elimu wa Tanzania.
Yeah, sure.
Nimeona sana.
Wewe wape elimu.
Lazima uwe na simu. Lazima uwe na simu ya kupangusa. Uende Play Store ama uende sijui nini Google Store sijui.
Ndio. Google.
Uende ukatafute kitu kinaitwa Nilipe App.
Nilipe app.
Nilipe app pale, Nilipe app. Uende sehemu yenye Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa au benki, uweke hela shilingi elfu hizo 20,000 ambapo ndio ilikuwa kiingilio shilingi ngapi? 20,000. Uweke pale, ulipie kupitia Nilipe, ndo uende pale uingie pale ukaonyeshe tiketi yako. Sasa wapi na wapi, which is which? Sio kila nania kila mtu, lakini Jumamosi pia ilijaza kwa kiasi kikubwa, ilijaza ni kwa sababu ile ilikuwa executive, watu pale wanakwenda kupata burudani, na ndio maana ilikuwa VIP, ndio maana kulikuwa kuna zile cocktail tables zile, kwamba mtu bwana, mimi na familia yangu, mimi na kina vitu na poa zetu pale tunakula.
Yeah, sure. Ilikuwa VIP. Yeah, yeah, kweli. Meza nini zile.
Ndio maana ile show mara nyingi ya kukua sitaki, nataka nione mikono miwili hapa, kulikuwa kuna ile haya kushoto kulia, ilikuwa haina ile, kwa sababu watu wamelipia those.
Ilikuwa tu kidogo yani sana.
Tena mimi ndo ninge command sana wasanii wetu ule utaratibu urudishwe.
Sure, eh?
Kwa ni ngumu yani urudishwe kufanya zile show. Na zile show ilikuwa tumezimisi kwa sababu zamani kulikuwa kuna zile, ndio maana kuna matamasha ambayo wasanii wetu walikuwa watu wampiga piga na wasanii wetu. Wewe unakumbuka Diamond Jubilee, kitu unaingia kina Kofi kiingilio 50,000.
Yeah, sure.
Nyie mlikuwa ulikuwa umezaliwa kweli vya ulikuwa bado hujaja mjini?
Nazisikia sikia zile.
Ile ya Kofi kiingilio 50,000, afu watu nje tumefanya nini? Tumejaa. Ile kule tumejaa nje bado watu wana 50,000 50 zao. Mimi ndio natoka nipo shuleni hapo, nibebwa na dada zangu, watu tukavamia geti.
Wewe wa kitambo.
Ah, wewe tuma.
Ni wa kitambo sana hii.
74 hii.
Ah, 74. Ah, sasa 70.
Ha?
Acha kutupanga wewe.
Tema mate chini. Si nimedumaa tu kwa sababu ya lishe bora.
Kitabu kwa kitambo kweli yani.
Ile mimi naikumbuka ilikuwa sio mbali.
Sasa hapa 2000 na ngapi hapa?
Ilikuwa karibuni. Hata 2000 na ngapi ilikuwa sio. Ilikuwa ile ndo wakati nenda kamwambie inaenda kwenye 2010 hivi.
10 na 10, 11 hapa.
Yeah. Mimi nipo sekondari, kwa hiyo si tuko tuna kawaida, kaka zangu na dada zangu, bi mkubwa alikuwa hawanyimi uhuru wao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo manake
Hata ile tu nani Diamond Forever ile, si Diamond Forever nini ile pia kiingilio ilikuwa ni vile vile.
angalia. Kwa hiyo ilikuwa vile hata fiesta wakati zinafanyika ilikuwa ni ya wachache.
Yeah, sure.
Fiesta nafikiri ilikuwa 20,000 nayo. Ilikuwa 20,000 lakini ilikuwa watu wanajaa. Lakini sasa kuwaendekeza watu bure bure hii imeshaharibu hapa kati.
Unataka uitupie dongo media fulani.
Inapunguza yani inapunguza. Sasa hatuwezi kushindana eti media kwa media. Nani kajaza wakati show zenyewe za bure utawezi kushindana?
Ah, kwa unatupa dongo kwenye media fulani.
Hapana, hapana. Situpi hilo, hapana.
Yeah, hujasema.
Hapana ndugu yangu. Sitaki kuna nini ndugu yangu, bado na safari ndefu sana.
Yeah.
Usitake kusema hivyo, hapana. Yani nasemea tu ni kwa wote, yani kwamba katika bure bure wasanii, hata wasanii wetu nao.
Kwa wote hizi bure bure zipungue.
Ifike kipindi maana sasa nimeona hata msanii mwingine akitaka naye kuonyesha klipu zake, ataandaa show yake labda tena atafuta kabisa Bambagala au ataandaa show yake wapi. Mwisho wa siku akishaandaa ili jambo lake lifanye nini? Ili aoneshe kwamba bwana nimejaza. So mimi nafikiri show za hela, show vile kama executive amkanyagani, hakuna uswahili, watu wanachukua vibia zao pale kule ndani uko unaona mpaka nini popcorn zilikuwa zinapita mpaka kuku wa kuchoma.
Yeah, sure. Yeah, sure. Burudani ziko za kutosha.
Sasa uweka show ya bure, uweke wapi Mwembe Yanga pale Temeke, alafu mtu wa popcorn apite na dude lake katikati ya watu kama vile au mtu apite na jiko lake achoma kuku vile na mishikaki yake.
Hapa kisheki. Hii ndio swali hapa.